Moja kwa moja leo tumefika kwa jamaa ambaye sasa hivi tunaona anaendelea kufanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Tunaweza tukasema kwamba anaendelea kufanya poa kwa sababu klipu yake ambayo alikuwa akionekana na mshikaji wake wa damu wakisukumana kwa sababu ambayo ipo under carpet. Tupo naye hapa atatuelekeza ilikuwaje mpaka ikafikia ile stage ya kusukumana na mshikaji wake Harmorapa. Yo, what's poppin'? Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Mwanetu hapa, nakuaje mwanangu?
Kama mjomba ni aje sasa?
Nyama ni mwingi.
Fresh kabisa.
Bana, unajua kwamba sasa hivi unaondoka sana kupitia mitandao ya kijamii huko.
Naona.
Unatembea sana kupitia mitandao ya kijamii. Yo, klipu yako ambayo inaonekana kuna mzozo kati yako wewe na Harmorapa ndio moja ya klipu ambayo sasa hivi inaendelea kusambaa kwenye peji mbalimbali za udaku kupitia mitandao ya kijamii. Ile clip watu wengi kupitia comment pale wanatamani kufahamu nini sababu mpaka ikapelekea ule mzozo ukajitokeza pale.
Yaani kwa kifupi mpaka sasa hivi mimi sijaelewa nini sababu. Kwa sababu mimi nilikuwa garage. Ile garage pia anapenda sana kuleta gari yake kutengeneza pale. Sasa sikujua kama atakuja na wala sikujua kama ana ratiba ya kufika pale. Nilikuwa mimi namuelekeza fundi na shangaa mtu kaniletea noma. Na niliona kama clip inavyoonyesha alileta noma, akamaliza kuleta noma alivyomwachanisha mimi nikaondoka na yeye akaondoka. Kwa mpaka leo hii mimi nazungumza na nyinyi hapa sijazungumza naye kitu chochote.
Lakini wadadisi wa mambo kupitia mitandao ya kijamii wanasema kwamba wewe na Harmorapa ni washikaji, na sababu kubwa ambayo imepelekea pale ni kwamba inaonekana kuna mzozo wa kimahusiano pale katikati baina yako wewe na Harmorapa. Inakuwaje hapa kuhusiana na hizi ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii?
Yaani kwa njia ninazopita mimi kwa njia za mahusiano sidhani kama Harmorapa anaweza kapita pia. Yaani Harmorapa hatuna ambacho tunaweza kushare, yule na mheshimu kama brother na anapopita siwezi nikapita pia. Kwa hiyo yule sijajua kwa sababu mngempata akaongea yeye kama yeye, nafikiri angekuwa na kitu cha kuzungumza kwa sababu yeye ndo alileta ugomvi. Hajakaa chini na mimi kuzungumza mpaka sasa hivi. Kwa kuwa ameleta ugomvi siwezi nikajua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi namuona kama vile ni mtu fulani mieusho tu.
Ambaye ana akili tambui au sio?
Mieusho, nikisema hana akili nitakuwa nimemtusi sana, na ila namuona kama mieusho tu.
Au hajitambui?
Na kama mnavyoona ile noma, mimi nilikuwa kimya sana.
Nomo sana.
Ningesema nilete noma zaidi, ai, sidhani kama angekaa kwenye mkao. Na ila akitaka kuleta noma, mimi nipo tayari.
Uko tayari au sio bwana?
Kinyamwezi kabisa.
Lakini wewe ambavyo jamaa amekuvamia pale ni kama vile kuna reaction fulani hivi za dharau ambazo jamaa alizishow pale. So mapokezi yako yalikuwaje kwa wakati ule pale?
Labda tu nimkumbushe ili aliishi. Yaani ili aliishi kama noma na itakuwa noma. Kwa hiyo popote ambapo atakuwepo, nafikiri na mimi naweza nikafika wakati wowote. Na litaanza litaisha. Ni bora angekaa chini akazungumza akasema bwana kuna moja mbili tatu, tukae chini tukizungumze. Lakini kaleta shari brother, ungekuwa na ungeleta nini? Si ni shari hivyo hivyo. Mimi pia napeleka shari mpaka atakapokaa chini kutaka kuyasolve. Kwa hiyo hata nilitumia jana screenshot za comment, niliona comment moja ya mwanae mkali wenu. Alimwambia mdogo wangu unaletewa noma alafu na mimi nipo. Wanaweza wakaungana fresh.
Uko tayari kabisa kubato mkali wenu Harmorapa wote?
Sasa brother, mimi nifanye nini sasa? Mi nimemheshimu kwa sababu hata kwenye game kanishinda sana. Unajua tunapishana studio, tunafanya mitikasi kibao, tunachora ngoma, lakini mwisho wa siku ambavyo wanavifanya vinakuja vinafanya tunaonekana kama vile hatufanyi vitu vya maana. Umeona? Alafu kama hivyo unavyomuona unamuona kama mtu mshamba. Kwani kwa karne hii huwezi ukapigania mwanamke ule? Kwa karne hii upiganii mwanamke. Kwa hiyo ni vitu vya kishamba sana.
Kwa hiyo kwa hatua ambayo Harmorapa ameichukua unamtafsiri kwamba ni mtu ambaye ni limbukeni wa maisha, lakini pia unamweka katika ule upande wa washamba, si ndio?
Limbukeni wa mapenzi. Huyo limbukeni wa mapenzi.
Upande wa mapenzi au sio bwana?
Ana mawenge bado. Nafikiri bado hajatulia bado. Ana mawenge.
Shamba au sio bwana?
Ana mawenge.
Kutoka katika upande wa ushamba.
Mshamba, yani ukishaweka kwenye ngo huyo sasa mtu anayekuja anagombania mwanamke mjomba mshamba, wanawake ni wengi sasa hivi. Wanawake ni wengi mjomba.
Kibao sio bwana?
Kwa hiyo mimi namuona kama vile ni mtu ambaye hafai, mshamba tu. Na kama kweli kuna huyo dem, mimi na imani anaweza akamwacha.
Okay, sasa tumalize mwanangu kuhusiana na huu mzozo ambao umeweka sawa.
Kwa sababu ambazo watu wengi walikuwa watamani kufahamu ni sababu gani ambayo ilipelekea wewe na Harmorapa kupishana. Sasa tukiwa tunamaliza, ni yapi ambayo ungependa kuyaelekeza kwa Harmorapa, lakini kwa huyo bidada ambaye inadaiwa kwamba wewe na Harmorapa mnamgombania? Tukiwa tunamaliza hapa.
Mi siwezi kugombania dem na Harmorapa, hiyo ikae hivyo kwanza. Na nafikiri mi nilikuwa ni mtu ambaye najaribu kupush vitu vyangu na yeye alikuwa na support kwa sababu yeye kashatangulia, sio unaelewa? Hata ukiangalia followers wake, watu wake wanao nini. Kwa hiyo nilikuwa na respect kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nategemea atanipush kwenye engo ya mziki namna hiyo. Lakini sasa ameshakuja kuleta issue kama hizi, nafikiri haifai tena.
Kwa adui au sio?
Haifai tena yani.
Bwana, mimi niseme asante sana kwa time yako. So tutamtafuta Harmorapa ili kujua kwa upande wake ilikuwaje mpaka akaamua kuvamia na issue kama hizo hapo, na tunaambiwa kwamba nyinyi ni washikaji. Yo, inakuwaje mnafanya vitu kama vile pale hadharani? So tutamtafuta Harmorapa ili na yeye atuelekeze kwa upande wake yapi ambayo yalitokea mpaka akaamua kukuvamia ile siku.
Nafikiri itakuwa neema sana mkimtafuta na yeye akazungumza. Huenda yeye anaujua ukweli. Lakini mimi kuanzia jana imenikata sana na niliona ni kitu ambacho siwezi nikakaa nikabato na demu mimi na Harmorapa, haiwezi kuwa hivyo.
Wanakubali sana.
Shukran.